Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa amesema ameamua kutembelea Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA ili wajadiliane na kuongeza kasi kuwafikia watu wengi zaidi. Msigwa ameyasema hayo leo Oktoba 12, 2023 katika ziara yake ya kutembelea taasisi zilizo chini ya wizara hiyo. Amesema lugha ya Kiswahili ina wazungumzaji takribani milioni 500 duniani kote. Ipo haja ya kuweka utaratibu mzuri zaidi kuwafikia ili wazungumzaji waweze kuzungumza lugha sanifu na kwa ufasaha. Kuna wazungumzaji milioni 500 kutoka mataifa mbalimbali na juhudi zaidi tumeweka kufundisha katika ofisi za ubalozi, lakini wapo watu wengi wanafundisha wasio na taaluma. Sisi serikali tunataka kuwafikia watu wote wanaopenda kujifunza ili wajifunze Kiswahili sanifu, amesema Gerson Msigwa. Naye katibu mtendaji wa BAKITA Consolata Mushi ameongeza kuwa baraza hilo limekuwa katika mikakati mbalimbali ili kuhakikisha makundi mbalimbali wanafikiwa na huduma za Kiswahili. Amesema tangu itangazwe siku ya Kiswahili duniani, fursa za Kiswahili zimeongezeka huku mataifa mengi ya Afrika na nje ya bara hili yakipanua wigo zaidi kuhitaji huduma hiyo. Baraza limekuwa likihakikisha linaendelea kusimamia, kuratibu na kuendeleza Kiswahili kitaifa, kikanda na kimataifa. Aliyasema hayo Bi Consolata Mushi. Pia serikali imesema matengenezo ya uwanja wa Benjamin Mkapa yamefikia pazuri tayari kwa mechi ya ufunguzi ya ligi ya African Football League kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Hayo ameyasema Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa alipokuwa kwenye ziara ya kutembelea taasisi hizo za BAKITA. Amesema Watanzania wanatakiwa kuungana pamoja kuishangilia klabu ya Simba ili kuhakikisha inaibuka na ushindi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.